Hii ni SPORT ZONE. SPORT ZONE. SPORT ZONE. Umepoa hadi 2 kamili usiku. Hadi 2 kamili usiku. SPORT ZONE. SPORT ZONE. Umepoa hadi 2 kamili usiku. Hadi 2 kamili usiku.
Hii ni 101.3 El Olama FM.
Hii ni 101.3 El Olama FM ikutangazia moja kwa moja kutoka katikati ya nyanda za juu kusini, si penginepo ni Makambako, Njombe, Tanzania. Karibu viwanjani, karibu mchezoni, karibu kunako SPORT ZONE ya El Olama FM, dakika 60 za nguvu za kuweza kufahamishana yale yanayochomoza kimichezo ndani ya mipaka ya Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, na bila kusahau kunako kandanda la Afrika. Dakika ya 4 mara baada ya saa 1 kamili jioni Jumatatu leo ya tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 2024. Karibu sana viwanjani, karibu mchezoni kwa mara nyingine tena tuweze kuiangaza kiundani yale ambayo yamechomoza kunako masuala mazima ya kimichezo, na machache miongoni mwa yale mengi kuiangaza kunako SPORT ZONE El Olama FM jioni leo ni sambamba na michuano ya CRDB Federation Cup na raundi ile ya 16 bora inaendelea kulindima, na hii ni mara baada ya hapo jana kutokea Mande ni pale jijini Dar es Salaam, klabu ya Wanalambalamba Azam FC yatinga kuna hatua ya robo finali, lakini kesho shughuli zinaendelea kama ilivyoada kuna hatua ya 16 bora pale Kigoma mwisho mwa reli kunako dimba la Lake Tanganyika Kigoma, wazee wa mapigo na mwendo, klabu ya Mashujaa wao watakuwa na kibelombele wekundu wa Msimbazi na Lunya, si wengine ni klabu ya Simba. Pande zote mbili zinazungumza nini kuelekea mchezo huo? Lakini kubwa zaidi kiufundi tutauangaza mchezo huo, lakini kwa upande wa klabu ya Mashujaa wakienda mbali zaidi kwamba wanahitaji kutinga kuna hatua ya nane bora kama ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi na Lunya klabu ya Simba. Meneja wa habari na mawasiliano na klabu hiyo Ahmed Ally ameweka bayana kwamba wanahitaji kuweza kutinga kuna raundi inayofuata, na itakuwa ni aibu kama wataondoshwa kuna raundi hii ya 16 bora ya michuano hiyo ya CRDB Federation Cup. Lakini pia sambamba na hilo, kwa upande wa klabu ya Yanga kutokea mitaa ya Twiga na Jangwani ni Kariakoo pale jijini Dar es Salaam, wao wameanza kusogea pale jijini Dodoma kunako shughuli yao mbele ya klabu ya Dodoma Jiji, watengeneza mvinyo wa zabibu kutokea pale Dodoma, wenyewe wakipaita Dodoma. Lakini kocha mkuu ndani ya klabu ya Dodoma Jiji Francis Baraza ana uhakika kwamba wana jambo la kufanya mbele ya klabu ya Yanga. Nini kinampa jeuli? Kambi ikoje kwa upande wa klabu ya Dodoma Jiji kuelekea mchezo mbele ya klabu ya Yanga? Majibu yote utayapata hapa hapa kunako SPORT ZONE ya El Olama FM, tukiangaza kwa undani kuelekea mchezo huo kama ilivyo. Kwa upande mwingine wa shilingi tutaangaza juu ya maandalizi ya vilabu mbalimbali vya ligi ya soka Tanzania bara NBC Premier League katika msimu wa ligi wa mwaka 2023-24. Timu mbalimbali zinarejea kambini, ambapo mwishoni mwa juma hili mbilinge mbilinge zile jioni za ligi ya soka Tanzania bara zitakuwa on, na mara baada ya kumaliza shughuli yao kunako michuano ya CRDB Federation Cup kwa upande wa klabu ya Tabora United, Nyuki wa Tabora, wao wamesogea kunako kiwanja cha mazoezi. Wanaoisubiri kwa sasa ni ligi kuu ya soka Tanzania bara, kama ilivyo kwa upande wa klabu ya Singida Fountain Gate kutoka pale jijini Mwanza, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangala, wao wanajiwinda kuelekea ajenda nambari 2 ya Julio Roberto Pereira, ambapo atakuwa na kibarua mbele ya klabu ya Yanga. Tutaangaza pia kule kunako shughuli zingine, ikiwa ni sambamba na mwendelezo wa NBC Championship mara baada ya weekend, hatimaye ligi hiyo inarejea na kila mmoja akipiga hesabu ni kwa namna gani anaenda kuzimaliza game zake tatu zilizosalia, game za maamuzi, game za kujua ni nani ambaye anaenda kunako ligi ya soka Tanzania bara kwa msimu ujao, game ya kujua ni nani ambaye ataenda kunako michezo ya playoff sambamba na ni kina nani ambao watashuka daraja. Lakini kule kunako ligi ya mabingwa mikoa nako pia zinaendelea shughuli, ikiwa ni pale jijini Dodoma, na kubwa zaidi wawakilishi wa mkoa wa Njombe Hausung leo hii wametupa karata yao ya kwanza. Nini kimejiri kunako mchezo wao leo mbele leo tena kutoka pale Kagera? Majibu yote utayapata hapa hapa kunako SPORT ZONE ya El Olama FM. Lakini pia sambamba na hilo, mara baada ya tetesi kuwa nyingi juu ya beki Che Malone Fondoh kwamba anang'atuka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na Lunyas Kabe Simba, tumemvutia waya wakala wenye utawio anafunguka kwa undani. Je, ni kweli Che Malone Fondoh kuta Yeriko ameomba kuondoka, amewasilisha barua ya kutaka kung'atuka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyas Kabe Simba? Tutaenda kuliangaza hilo kwa undani, ni wakati sahihi kama ni kweli hizo taarifa ambazo zinazungumzwa. Lakini kule kinyumbani nyumbani, kubwa zaidi kuhusiana na kozi ya waamuzi ambayo inafanyika pale katika wilaya ya Wanging'ombe, na tumeshuhudia waamuzi 22 wakiweza kumaliza kozi. Lakini lipi neno la kaimu katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Njombe Njorefa Ndifwa kuhusiana na waamuzi hao, matarajio ni yapi, wanawategemea kwenye eneo gani? Lakini akitoa wito kwa wadau wengine wa soka kuendelea kutoa mafunzo ikiwa ni sambamba na masuala mazima ya ukocha. Na kunako kandanda la Afrika, hatua ya robo fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Imekamilika, hatimaye miamba minne ambayo inaenda kuna hatua nusu fainali imefahamika na kila mmoja kashajua anaenda kuumana na nani. Kama ambavyo Zamalek wanajua wanaenda kucheza na nani, ndivyo ambavyo USM Alger na wao wanajua wanaenda kucheza na nani. Na kunako medani za kimataifa, ligi mbalimbali pale barani Ulaya, kunako ligi ya soka nchini Uingereza, kunako Italian Serie A, kunako German Bundesliga, kunako ligi 1, kote huko weekend ilikuwa nzito, na hivyo ndivyo ambavyo vilishuhudia hiyo jana, United wao wakikamilisha shilingi yao au wakisimamisha shilingi mbele ya klabu ya Liverpool. Lakini pia sambamba na hilo, leo hii kunako Italian Serie A, Inter Milan ambao wanapigwa hesabu ya kwa mabingwa wana kazi mbele ya Udinese. Nini kinazungumzwa kunako masuala mazima ya usajili? Yote hayo takuja kuiangaza hapa hapa kunako Sport Zone ya Aerial FM, kama ambavyo kuna taarifa juu ya klabu ya Everton kukatwa alama nyingine. Hii ni kutokana na matumizi ambayo yamekisiri, matumizi ambayo yamepita kiwango ambacho kimewekwa bayana. Ni alama ngapi ambazo wanakatwa Everton, zinaweka kwenye eneo gani? Tutaenda kulimulika hilo kwa undani hapa hapa kunako Sport Zone ya Aerial FM, na utaratibu ni ule ule, upoaji ukizingatiwa hadi majira ya saa 2 kamili usiku. Kwa kile mwenye unakisikia hapa, unakiandika kupitia namba 07 49 60 12 60, 07 49 60 12 60. Tupo hapa mtu tatu akiwa ni sambamba na Jose Bonge, yupo hapa Mabena, mimi Kibe, na hizi ni dakika 60 za nguvu za kuangaza yale yaweza kuchomoza kimichezo kunako Sport Zone ya Aerial FM. Utaratibu ni ule ule, ni mdogo mdogo hadi majira ya saa 2 kamili usiku, ni mdogo mdogo. Sport Zone ipo kwa hewa mdogo mdogo, chuma inapepea mdogo mdogo, upoaji unazingatiwa. Na leo ni Jumatatu, tunafungua shule kunako Sport Zone, eh?
Mm.